Waheshimiwa marais wastaafu, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, mama yetu Mama Maria Nyerere, Mama Anna Mkapa, Mama Kikwete na watoto wa marehemu baba wa taifa Makongoro Nyerere na Madaraka Nyerere ambaye mmemsindikiza mama, ndugu wafanyakazi wenzangu wa hapa Ikulu na Watanzania wengine wanaotusikiliza na ndugu Chief Secretary. Kwa ukweli sina maneno mengi, ila napenda niwashukuru sana wastaafu kwa kukubali kuja kuchukua tausi hawa. Tausi hawa wana historia ndefu. Inawezekana Mama Maria anaikumbuka vizuri. Tanzania hatukuwahi kuwa na tausi, bali waliletwa na baba wa taifa enzi za utawala wake. Tausi hawa wametunzwa vizuri kuanzia miaka aliyowaleta baba wa taifa. Akaachiwa Mzee Mwinyi akawatunza vizuri. Angeweza akawachinja, angeweza akawara, na nyama yake ni tamu sana kuliko kuku, lakini mimi sijawara. Akawatunza akawakabidhi kwa Mzee Mkapa. Mzee Mkapa amewatunza wakaongezeka, akawakabidhi kwa Mzee Kikwete. Nakumbuka wakati Mzee Kikwete ananikabidhi Ikulu, aliniambia ndege hawa wanataga mayai mengi, lakini huwa hawayalalii vizuri, na mengine yanapotea, yanaliwa na wanyama. Kuna mfanyakazi hapa jafanya. Kwa hiyo imekuwa ni hiyo shida shida shida, lakini tungeweza tukapata tausi wengi. Nikamuelewa Mzee Kikwete. Nilipoingia pale, yule Msukuma nikamfukuza kwanza. Kwa hiyo ukija pale hayupo. Baadaye tukaleta wataalamu wa wanyama, kuna mwanajeshi mmoja, tukanunua incubator. Nilishangaa siku moja wasaidizi wangu wananiambia kuna mayai zaidi ya 1000 kwenye incubator, na kwa kweli wametotolewa wengi. Baada ya kupatikana hawa, kweli ilinigusa kwamba wazee hawa waliwapenda hawa wanyama, baba wa taifa aliwapenda hawa wanyama. Kuna ubaya gani hawa wanyama hawa ndege siku moja wakawa Butiama, ili Mama Maria Nyerere na watoto wa marehemu baba wa taifa wakaendelee kuwaona wale ndege, hata watu wanaokwenda kutalii pale wakajue haya ni matokeo ya busara yake na upendo wake kwa Watanzania. Na ndiyo maana nikatoa uamuzi kwamba nichukue ndege hawa tausi 100 ili marais hawa wastaafu pamoja na familia ya baba wa taifa wakapate hawa ndege 25 kila mmoja, na nina uhakika watakwenda kuzalia vizuri, lakini watawasaidia pia na kuwaburudisha wazee hawa wastaafu wajione wako bado Ikulu hivyo hivyo. Kwa hiyo huo ndio uamuzi niliouchukua. Nataka niwahakikishie wazee wangu hawa ni ndege wenu. Lakini nikajua kwamba inawezekana siku moja akaja mwingine akawanyang'anya. Nikaona ni saini kabisa kwamba nimewapa hata ukitaka kula mayai yake siku nyingine wewe kula. Ukizalisha wengine kule kazalishe. Kwa hiyo ni nyara za serikali, lakini ninyi wane mmeruhusiwa kuzitumia vizuri kadiri mtakavyoamua. Lakini na uhakika siku moja watu watakavyokuwa wanawatembelea katika makazi yenu watafurahi pia kuona Urithi ulioletwa na baba wa taifa mko mnaendelea kuutunza. Kwa hiyo ninawashukuru sana wazee wangu, nakushukuru sana Mama Maria na watoto wako, nakushukuru sana Mzee Mwinyi na familia yako, nakushukuru sana Mzee Mkapa pamoja na Mama Mkapa na familia yako kwa kukubali kuwapokea hawa. Nakushukuru sana Mzee Kikwete pamoja na Mama Kikwete na familia kwa kukubali kuwachukua hawa wa ndege kwenda Msoga. Na kwa vile mmeshawapokea, tumefanya arrangement, wataanza kuondoka leo hii hii kupelekwa kwenye maeneo ambayo mlichagua wenyewe wapelekwe, na watafika salama. Ikitokea mmoja amefariki njia, amekufa njiani au nini, tutafanya replacement ya kuwaleta huko. Basi mimi nawashukuru tena sana. Huyu Chief Secretary amenichomekea kuhusu mimi kwa sababu mimi sikuwa kwenye orodha, lakini nafikiri anafikiria kwamba nikishastaafu, nikishaondoka, yule atakayekuja hatanipa. Ndio maana ameona wahi wahi na mimi. Lakini nawashukuru sana wazee wangu na Mungu awabariki sana. Ninawashukuru sana wafanyakazi wa Ikulu kwa kuendelea kuwatunza hawa ndege ambao wameendelea kuongezeka, na Mungu awabariki sana. Asante sana. Nafikiri labda Mzee Kikwete anataka kuja kuzungumza, au Mzee Mkapa au Mzee Mwinyi. Haya, karibu sana.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa marais wastaafu, Mama Maria, Mama Ana, Mama Salma, Makongoro, Madaraka, Chief Secretary, mimi ndio mdogo, nasema kwa niaba ya wazee hawa, tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa moyo wako wa ukarimu na upendo kwa kutupatia hawa ndege. Tulikuwa tunawatamani, lakini ukitoka nao ukafika nao Msoga pale, watu wanaweza kusema kwamba amepora. Lakini sasa ni rasmi. Lakini pia nikupongeze kwa uamuzi ule wa incubator. Sikukwambia yule msukuma umfukuze. Ila nilieleza tu masikitiko yangu, kwa sababu nadhani wakati ule ilikuwa ni wakati wa kampeni Alikuja pale Ikulu. Sasa kulikuwa na tausi moja ametaga pale pale pembeni pale. Ametaga mayai mengi, lakini ametoa watoto hao wawili. Mayai yake zaidi ya 40. Lakini alipotoa watoto wale wawili akaondoka. Kwa mayai yamekaa pale. Ndio nikamwambia bwana, sasa haya mayai nimewambia wenzangu hapa tutafute incubator. Hebu tujaribu incubator tuone kwamba hivi tukiweka incubator si watakuwa wanatotoa hawa. Nikamwambia, I explain my frustration tu kwa bwana, lakini ukizungumza anaingilia huku anatokea huku anaingilia huku anatokea huku, mzee tutafanya, usiwe na wasiwasi, tuko mbioni. Sasa mbio zile hazikwisha mpaka mimi nimefikia kuondoka. Nikamwambia kwa sasa na kuachia wewe umalize hizo mbio. Nakushukuru sana kwamba umefanya jambo kubwa sana. Jambo kubwa. Ni ndege wazuri. Wazuri. Sasa kama anataga mayai 50 anatoa wawili tu. Alafu kingine nilijifunza sana hawa ndege, the interesting, na kanga wako hivyo, tabia yao ni hii kwamba hawa wanapenda kulala juu ya miti, hawapendi kulala chini. Lakini akiwa na vifaranga yeye anaviacha pale chini, mwenyewe anapanda huko juu. Sasa kama asubuhi atakutana nao, hakukutana nao, ndio aliyewakuta ndio hao hao. Sasa sina hakika sisi huko Msoga pale na vicheche na nini kama watabaki wangapi, lakini hiyo itakuwa ni kazi yetu.
Kwa niaba ya wazee hawa tumefurahi sana kwa wema wako na ukarimu wako na kutukaribisha hapa na kuona haya mambo mazuri yaliyotokea hapa. Hey, sasa mna ofisi kubwa, tumeingia pale, imekuwa mahali pa kupokelea wageni. Nikamuuliza Chief Secretary, sasa cabinet mnafanyia wapi? Akaniambia tuna jengo lingine utakwenda kuliona huko. Huko hatukuingia huko, hatuna huko, huko tunakuachia mwenyewe, endelea na shughuli zako. Lakini kwa kweli well done. You've done well kuangalia Tausi, lakini pia kwa haya ambayo maendeleo, mabadiliko yaliyotokea hapa Chamwino na hayo ya leo tutakwenda kuyashuhudia ambayo ni makubwa zaidi. Hongera sana. Please keep it up. Thank you.